Bernard, nafanya kazi na WDS kwenye mradi wa TAIT ambao tunahudumia wakulima kwenye nyanda za juu kusini, ambayo mradi huu ulianza tangu mwaka jana na sasa hivi tunaendelea. Katika mradi huu tunahamasisha sana matumizi ya teknolojia za kilimo ambazo kuanzia upandaji, uchaguzi wa mbegu hadi baada ya kuvuna, ambayo tunasema ni post harvest technologies. Watu wakulima waweze kutumia na waweze kuongeza uzalishaji, lakini pia na tija ya yale mazao yao ili waweze kupata masoko zaidi. Naam.
Sawa. Na pengine hapa nini hasa kilikuwa kinafanyika?
Hapa tumekutana na wadau mbalimbali hasa wanunuzi, lakini na vyama vya wakulima AMCOS, ambao kazi yao kubwa ni kufanya aggregation, kufanya ukusanyaji wa mazao. Tunashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba wakulima wanaweza kufanya kilimo biashara ambacho lengo lao kubwa ni kuongeza kipato, lakini pia na kuimarisha usalama wa chakula. Sasa katika kuongeza kipato, wakulima wengi wanakuwa wanatumia vipimo kwenye kufanya biashara. Sasa ile vipimo kama madebe au magunia, tunataka wapime, watumie vifaa vya kisasa kwenye kupima. Kwa hiyo hapa leo tumekuja na mizani ambazo ni za kidigitali kuwarahisishia hao wanunuzi, lakini pia na hivi vyama vya msingi waweze kuwa navyo, ili wakulima wanapokuja pale kupima waweze kuwa na uhakika wa kilos ambazo za mazao yao ambao wamekuja kuyauza.
Okay. Na kuna umuhimu gani wa mkulima kutumia mizani hii ambayo imehakikiwa kitaalamu?
Kwanza kwa utaratibu tu ni kwamba mizani zote ambazo zinatumiwa kiutaratibu ni lazima ziweze kuwa zimefanyiwa vipimo na wakala wa vipimo, lakini pia na mamlaka husika au wanazifahamu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ni sahihi na mkulima hajadhulumiwa na yule mnunuzi pia hajapunjwa. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tunawaelekeza hapa hizi mizani ni mpya, kwa hiyo kabla hazijatumika wawasiliane na wakala wa vipimo ziweze kufanyiwa calibration, na baada ya hapo ziweze kwenda kufanyiwa installation kwenye maeneo yao ya aggregations kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba mkulima hapunjwi na anapata usahihi wa kile ambacho ameenda kukiuza sokoni.
Okay. Na wito wako ni upi sasa kwa wakulima juu ya kutumia mizani hii ya kisasa?
Ni kuhamasisha tu waweze kutumia hizi mizani ambazo ni za digitali ambazo zinaonyesha unapopima pale unaona kabisa kama ni kilo 10 unaona ni kilo 10, kama ni mahindi kilo 100 unaona ni kilo 100, kama zimezidi kama 120 unaona 120. Kwa hiyo ile hofu ya kwamba huyu mnunuzi ananiibia, huyu si ambaye ananunua analalia kwangu, hiyo inakuwa haipo tena. Kwa hiyo tunawahamasisha waweze kuzitumia na waweze kuona kwamba kweli inawasaidia wao kwenye kuhakikisha kwamba kile ambacho wanakiuza ndio kweli ambacho ni halali, hamna ambaye anadhulumiwa.
Okay. Shukrani sana.
Karibu sana.
Asante.